Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Bado tuko katika safari na silsila ya kusambaza misahafu ambayo tumeweza kuipokea kwa mandugu zetu mbalimbali kama tulivyoeleza tulipokuwa katika kijiji cha Mwangaza, kaunti ya Tana River. Na hivi sasa tuko katika kijiji cha Sheli katika kaunti ya Tana River, na pia tumekuja na misahafu hii na pamoja na juzuu. Na kama mnavyoona watoto hawako, lakini tuelewe ya kwamba watoto wako mashule. Hata katika eneo la Mwangaza tulipokuwa tumepambana na watoto wale, sio wote, watoto wengi time hizi wako mashule. Kwa hivyo tunawashukuru wote wale ambao wameweza kuchangia misahafu kwa ajili ya kuwaletea watoto wa maeneo haya, watoto ambao walikuwa wakisoma kupitia mbao. Alhamdulillah, kuanzia leo watakuwa wakisoma kupitia misahafu na juzuu kama namna ya watoto wetu wanavyosoma katika tauni au katika miji yetu ya Mombasa, Malindi na tauni nyingine.
Leo tuko hapa Sheli ambapo tulikuja tukachimba kisima. Tumekuja kuwaletea miswahafu mara hii, inshallah iwe wameyapokea, wameyafurahikia, inshallah iwe wakiyasoma zile baraka ziwafikie wafadhili wote, inshallah iwe mutaondokewa na shida zenu inshallah, na kila lenye kheri na nyinyi inshallah Mwenyezi Mungu awakaribishie inshallah.
Na napenda niseme ya kwamba yule anayesoma Qur'ani kama namna alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ile herufi moja ina thawabu 10. La aqulu alif lam mim harfun, Mtume asema sisemi ya kuwa ile mtu kusema alif lam mim ni herufi moja, la bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, yamaanisha kwamba ukisema alif lam mim tayari wewe umetemka herufi tatu, na ikiwa umetemka herufi tatu yamaanisha kwamba umepata thawabu 30, kila harufu moja ina thawabu 10. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hususan nyinyi ambao mumeweza kuchangia misahafu kama hii na juzuu kama hizi, pale mtoto au pale mtu atakapokupata thawabu kama hizi, akitemka harufu moja thawabu 10, harufu mbili thawabu 20, basi tuelewe ya kwamba thawabu kama zile atakapokuzipata yule mwenye kutumia hii misahafu, basi na wewe au nyinyi ambao mumechangia misahafu kama hii, tayari thawabu kama zile zitawafikia. Kwa hivyo ishara njema kwa wote wale ambao wameweza kuchangia misahafu, na tuwaambia msichoke, na wale ambao hawajachangia pia unganeni na wenzenu, tuendelee kuchangia misahafu na mambo mengine ambayo kwamba ni yenye kuijenga jamii.